Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umekuwa umebonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha akabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27. Hapa nazungumzia Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kuweza kukosa misimu minne. Wanakwambia msimu huu wana jambo lao, ukiweza kushuhudia kwa michezo 8 wana magoli 12 wakiwa na alama 20, wakiwa wameweza kusimama kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Wanakwambia ili kombe wanalihitaji. Sasa mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ihefu, mchezo wa Azam Sports Federation Cup, inazungumzia kombe la FA ambako mara ya mwisho aliweza kulipoteza kule Kigoma dhidi ya mtani wake. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Sasa mchezo uliochezwa pale kati ya Yanga dhidi ya Ihefu uliweza kushuhudia ubora mkubwa sana baada ya Yanga kuweza kushinda kwa ushindi mzito kweli kweli. Hapa nazungumzia ushindi wa mabao 4-0 ambao wameweza kupata kwenye mchezo. Sasa mchezo unaofuata ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara NBC, ukiweza kushuhudia Yanga wakiweza kualikwa na Tanzania Prison kule jijini Mbeya, ukiweza kushuhudia mchezo ukienda kupigwa kule. Yanga tayari wameshaweza kuwasili kwa ajili ya mchezo huo, huku wekundu wa Msimbazi wenyewe wameweza kuahirisha mchezo wao baada ya wachezaji robo tatu ya wachezaji wao kuweza kukutwa na ugonjwa wa homa pamoja na kifua. Sasa kocha mkuu Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake kinachoanza dhidi ya Prison kwenye mchezo huo muhimu kabisa wa kuweza kuhakikisha wanakuwa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wako vizuri kweli kweli. Sasa mtu wa kwanza kaulini anasimama Djigui Diarra. Unafahamu kwamba amekuwa na yeye pia na mwendelezo mzuri sana chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi. Umeweza kushuhudia wakati mwingine wapinzani wanajiuliza huyu ni kiungo ama wakati mwingine wanajiuliza huyu ni golikipa, kwa sababu amekuwa akiweza kuichezesha timu wakati mwingine. Huku hapa nazungumzia beki namba 2 anasimama Djuma Shaban. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli toka alipoweza kuwasili ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Amekuwa ni muhimili mmoja ambao unaweza kuunganisha kikosi cha kwanza kabisa. Huku beki namba 3 leo hiyo anasimama hapa, anazungumzia huyu ni Bryson, David Bryson akiweza kuchukua nafasi ya Shomari Kibwana ambaye aliweza kupata majeraha, na Yanga wameweza kuthibitisha kwamba wanampeleka nje ya nchi ili kuweza kupatiwa matibabu zaidi kwa sehemu ambayo ameweza kuumia. Kwa hiyo yeye pia anakosekana katika mchezo, lakini nafasi yake inashikiliwa na David Bryson. Huku beki namba 4 unazungumzia Dickson Job, na yeye pia amekuwa na mwendelezo mzuri akiwa na kikosi cha klabu ya Yanga. Unafahamu ubora wake, amekuwa ni moja kati ya beki ambazo ni tulivu, hazina makeke mengi sana zinapokuwa ziko golini zikiweza kumlinda Djigui Diarra. Huku beki namba 5 anasimama Bakari Nondo Mwamnyeto, umeweza kushuhudia ubora mkubwa sana ambao amekuwa nao kwenye msimu huu. Huku namba 6 anasimama Khalid Aucho. Hapa nazungumzia daktari ama fundi wa mpira, unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri awapo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huku unazungumzia namba 7 yupo Jose Ducapel Moloko, unafahamu mchezo uliopita alikuwa akiweza kuwakimbiza kweli kweli. Hapa nazungumzia EF. Namba 8 amesimama Yannick Bangala, unafahamu ubora wa Yannick Bangala, amekuwa na nyakati nzuri na yeye pia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, ukiweza kushuhudia amekuwa akiweza kutuliza na kuweza kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo Nabi amekuwa akiweza kumwaminia kwenye kikosi chake. Huko namba 9 amesimama hapa, anazungumzia LTL Makambo, mzee wa kuwajaza, mfungaji ambaye aliyepita kwenye kombe la shirikisho akipiga hat-trick kwenye mchezo dhidi ya Yanga dhidi ya EF. Yeye anachukua nafasi ya Fiston Mayele ambaye yuko majeruhi. Pia namba 10 anasimama Faisal Mtoto Marashi ya Karafuu, nafahamu ubora wake, amekuwa na yeye na nyakati nzuri kweli kweli na klabu ya Young African. Huku namba 11 yupo Saido Ntibazonkiza, unafahamu shughuli yake, na yeye amekuwepo na mwalimu leo anahakikisha kwamba kikosi chake kinakwenda kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison, dhidi ya Yanga, mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara.